Unaweza ukarudia ukakimbia kidogo. Ehe, ulikuwa huwezi, ulikuwa huwezi. Mungu ni mwema, ashukuriwe Mungu. Utukufu kwa Mungu. Yasiyowezekana yanawezekana. Unaweza ukanyanyua mikono juu ukamshukuru Mungu. Yes, mwambie Mungu asante Mungu kwa kunifungua, na kushukuru Yesu kwa kuniweka huru. Ninarudi kazini, ninakuwa mwaminifu katika madhabahu yako. Ninakushukuru Mfalme kwa kurejesha yasiyowezekana yamewezekana. Baba, nakushukuru, ninakutukuza kwa jina la Yesu, amen. Kaa vizuri na Mungu, we mwaminifu na Mungu. Hii hali leo umeweza kukimbia, itakuwa kwenye maisha yako. Uganga ule pale umeisha, mateso yameisha. Michael, hicho kitu kilikuwa kiko hapa, ulikuwa unaweza kukimbia kweli hivyo?
Kilikuwa matatizo yake.
Wakati niliambiwa wewe ulikuwaga ni mtu shupavu kwenye kazi Alinieleza rafiki yako.
sana. Tena nikikosa kazini, hata yeye anakosa amani.
Ehe, Amekuja na sadaka, ileteni kwenye madhabahu tuitamkie sasa. Mungu akubariki. Unaporudi kwenye kazi zako usisahau kushukuru Mungu katika madhabahu hii. Michael, weza Mungu yupo kabisa. Mungu yupo. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Kikohozi hakiko tena.
Kikohozi kitakimbia. Biblia inasema kikohozi kitakimbia.
Kimbia hivyo ningekohoa mno.
Eh,
Ila kuna ile tu hali ya pumzi
sawa,
kuwa kama vile nimekimbia muda mrefu.
Safi. Hiyo nayo itaondoka kwa sababu ulifungwa siku nyingi. Kwa hiyo ni hatua kwenda by hatua. Mungu yupo. Mungu wa madhabahu ya washindi yupo. Endelea kumwamini huyu Mungu. Huyu Mungu tulikwambia umetoa utoe shilingi ngapi? Hapana. Mungu aliyetuita hapa hakutupa maelekezo hayo. Alisema watafunguliwa bure, watawekwa huru. Kila anayekimbilia katika nyumba ya madhabahu ya washindi ni bure, watafunguliwa, watakuja kwa furaha na kufanya kitu katika nyumba ya Mungu. Mungu akukumbuke na uhakikishe katika ujenzi usiache kufanya nembo hapa. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Amen.